Unakumbuka Mungu alikuwa anakubariki mwanzo?
You remember God was blessing you first?
Ulikuwa unamwona Mungu kwenye maisha yako?
You are seeing God in your life.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Ulikuwa mtii.
You are obedient.
Ulikuwa mtii.
You are so obedient.
Watumishi wa Mungu hawazoeleki.
There were prophets of God and servants of God. You should not take them normal.
Usimzoee mpako mafuta.
Don't be normal to that prophet of God. He's anointed.
Amewekwa kwa ajili ya kuongoza maisha yako.
He has been placed there for your life.
Mtii mpako mafuta.
Respect and obey him.
Kama unamtii Mungu, mtii na mpako mafuta wake,
If you obey God, even obey the anointing one,
maisha yako hayatabaki kama yalivyo.
so that your life will not be the same.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mkumbuke Naamani ni jemedali, mtu mkubwa wa jeshi, lakini alikuwa na ukoma.
He is mighty. Amen.
Akasikia habari ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu anaitwa nani?
He had leprosy. And here the servant of God who was called Elisha.
Elisha. Naamani akafunga safari mpaka kwa Elisha.
And Naaman went to Elisha.
Anafika kwa Elisha, anatamani Elisha mpapase papase ukoma,
And he felt like Elisha to come and touch his leprosy.
lakini Elisha akajua kiburi cha Naamani,
But Elisha knew the pride of Naaman.
na Elisha akaona kwa kiburi chake huyu
And for the sake of the pride of Naaman, he will not receive from the God you know.
hawezi kupokea kutoka kwa Mungu nayemjua. Mungu anawasaidia watu walio humble,
God is helping people who are humble.
watu waliojishusha.
People who are humble before him.
Hao ndio Mungu anawasaidia.
Those are the people God are helping them.
Elisha akajua, akamwambia nenda kajichove Yordani mara 7.
Elisha knew. And he told me, go and dip yourself in River Jordan 7 times.
Naamani akaona wewe Elisha ni mtoto mdogo.
Naaman was so proud and said to Elisha, you are just a small.
Kwanza akamwangalia umri wa Elisha, akamwangalia alivyo, akaona wewe una hela, mimi na msafara, mimi natembea na magari, mimi na maboti, nina walinzi.
He looked upon the prophet of God, Elisha. He was walking with our cows. He has so many soldiers.
Wewe Elisha unaniambia nini mimi?
So he looked down upon the man of God.
Akageuza akawa anaondoka.
So he started going back.
Huku anasema kwamba kwa nini ameniambia mimi nikajichovye Yordani,
And he was asking myself, why he told me to go and dip myself 7 times in River Jordan.
wakati kwetu kuna mito mingi tu mizuri?
And yet in my place there are so many good rivers.
Kwa nini asingeniambia nikajichove kwenye mito ya kwetu mizuri?
Why he didn't tell me to go to my rivers which are so good?
Mtumishi wa Mungu akikwambia kajichove Yordani, kajichove Yordani, hakunaga mbadala.
No. God said, go and dip yourself in Jordan. There is not anything to complete on it.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu Naamani akaokolewa na kijakazi tu.
And this Naaman was being saved by the house girl.
Akamwambia Bwana, angekwambia kufanya zaidi ya hayo usingefanya.
Amen.
Naamani akajiona mjinga, kaenda kujichovya Yordani mara 7.
And he went to dip himself in River Jordan 7 times.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kilichomponya Naamani ni nini?
What healed Naaman is the obedience.
Ni ule utii. Mwanzo alikuwa hana utii, lakini alipotii neno litokalo kwenye kinywa cha Elisha
First time he was not obedient. But when he obeyed the words from the mouth of the servant of God, went to dip himself 7 times in river,
kwenda kujichovya Yordani mara 7, ukoma wa Naamani uliondoka.
the leprosy left him.